Kama inawezekana mtaalamu, ili swala liwe kwa haraka, kwa gharama yoyote, jasho langu, hata nusu ya mali nilionacho kiduchu niko lazi kuuza, lakini kwa ajili ya kutetea penzi langu.
Usijali.
Naenda mtaalamu.
Ila angalizo la msisitizo kabisa, siku ambayo utainua mguu wako kwenda kwenye kilinge kingine cha mganga mwingine, kitakacho kukuta usije ukanilaumu.
Dada. Mimi vile dada.
Karibu mdogo wangu.
Shemeji yako amenifungia mlango dada.
Shemeji kakufungia mlango? Tatizo nini tena? Kumekucha. Niambie tena.
Yeye amenifungia tu, ameniambia nikalale nilipokuwa nimeenda.
Wewe umeenda kulala wapi? Na ulikuwepo wapi? Na unaenda kulala wapi?
Sasa dada, mimi nilikuwa nimeenda kwenye kikundi, ndio tulikuwa tumechelewa tu kutoka kwa sababu kuna mwanakikundi mwenzetu alikuwa anaugua na mtoto wake.
Sasa kwa hiyo nakusaidiaje hapo mdogo wangu?
Dada tu mimi naomba unisaidie nilale hapa, kesho nitaenda kuongea naye.
Najua mdogo wangu ni dhambi, wewe ni mke wa mtu. Sijui umenielewa? Na isitoshe kila siku nakwambia usichezee ndoa, kuna watu wanatafuta ndoa. Kwanza mimi hapa dada yako naona paka nazeeka natafuta ndoa, lakini wewe unapata ndoa unaichezea. Sasa hivi unakuja unanigongea, dada nifungulie mlango nije kulala. Mimi nitaweza kuruhusu wewe ni mke wa mtu?
Sasa dada, ukiniambia hivyo unakosea. Mimi sikuwa nimeenda sehemu nyingine yoyote zaidi ya kwenda kwenye kikundi. Wewe nisaidie tu mimi nilale hapa, kesho asubuhi nitaenda kuongea naye.
Hapo na wako usiku, kesho unakusanya hivyo vibaga vyako hivyo unaondoka kwa mume wako. Sitaki kesi. Na kabla hujalala lazima niwasiliane na mume wako. Sijui umenielewa eh? Nijue. Hata kesho nitawasiliana na mume wako. Sitaki nikae na mke wa mtu, sitaki dhambi. Na madhambi yangu kibao, sitaki nijiongezee na hii dhambi. Sijui umenielewa eh? Jikute na Yesu yako ndogo. Pita hapa. Mtoto mdogo na matukio matukio. Siku wote huu jamani.
Sasa hizi?
Safi, kwema?
Kwema tu, mzima lakini.
Mzima, karibu.
Asante tu. Nadhani wewe ndo dada yake Kiduku.
Ndio.
Naomba hizi salamu umfikishie mdogo wako. Mwambie michezo anayoicheza wenzake tushaicheza tangia awali. Yeye anacheza sasa hivi amechelewa, itamgharimu. Si unanielewa?
Samani kakaangu.
Bila samani.
Naona unaniacha njia panda.
Njia panda.
Michezo gani hiyo?
Naomba cha msingi, sina muda wa kuongea sana wa kupoteza. Naomba kaa na mdogo wako atakueleza. Akikueleza ndio itakuwa salama yake. Ila akikuficha nisije nikalaumiwa mimi. Na halafu kumbuka, asiyefunzwa na wazazi ufunzwa na walimwengu. Mimi nitakuwa ulimwengu. Naondoka dada yangu.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Na hili swala hata siku moja simwachii Mungu. Mungu ana kazi nyingi za kufanya.
Mbona mazito haya? Hata sijui huko kalifanya kitu gani yani mtoto huyu nyinyi jamani. Mimi ndugu yangu atanitoa roho. Sasa mimi ananifumba fumba tu, anifumba fumba. Sijui hata kafanya nini. Kiduku. Jamani watu wafupa na shida hawa. Kaka jicho limemuiva kama nyanya chungu. Huyu itakuwa kuna kitu kamtendea, kama hajamuibia huyu, kamkunguta huko. Baba yule mimbavu imemjaa kabisa yule, kula kumkunguta kiduku kumpiga kweli mpaka watu wanalalamika. Sio kweli. Miraba saba ile. Jamani.
Ndogo, bwana nimekutana na wewe. Nilikuwa na jambo moja tu la kukueleza. Nashukuru Mungu katukutanisha hapa. Naomba uachane na mke wangu.
Kiongozi, mimi natembea na mkeo. Naomba nikuulize swali moja. Taarifa umezisikia au umeshuhudia?
Mimi nadhani sikuja hapa kuimbaimba. Nimekwambia nini? Achana na mke wangu.
Dada,
Abe mdogo wangu,
yaani hata sielewi. Shemeji yako ameninunia toka asubuhi. Kila anachomsemesha hanijibu, wala anachomuuliza. Ananitazama tu. Tena ananitazama kwa hasira.
tuseme mdogo wangu, hujamkosea chochote shemeji? Au kuna mahala ambapo umemkosea we hujui?
Dada, sijamkosea mahali popote. Na ningekuwa nimemkosea, mimi ningemwomba msamaha. Lakini sina nilichomkosea. Naona tu mtu amenuna, amekasirika, yani sijui hata nimemkosea nini.
Unajua nini mdogo wangu, wanaume hawaongeaji. Hata kama jambo wamekwaza wanaliweka hapa. Na isitoshe mdogo wangu, sisi ni binadamu na sisi wanawake. Jichunguze kwanza, kuna mahali au umekwama au umemkosea, ili mradi ukamuombe msamaha. Jichunguze. Hata kama hujamkosea mdogo wangu, wewe jishushe. Sijui umeelewa mdogo wangu, wewe jishushe, muombe msamaha, mambo mengine yaende.
Dada, natamani hata kujua nilichomkosea, lakini mimi sijui nimemkosea wapi wala nimemkosea nini. Ningekuwa najua dada, ningeshamuomba msamaha mimi jamani. Unafikiri naishi maisha ya amani pale sasa kwa siku ya leo?
Sikiza mdogo wangu, nikwambie, hata kama jambo ulijui, utalijua, ulijui, sijui umenielewa, wewe jishushe. Najua anavonuna hivi na isitoshe mambo atakuwa makubwa huko mbeleni. Hujui mwenzako amekununia nini mdogo wangu, sijui umenielewa eh? Wewe nenda nyumbani kamuombe msamaha mume wako, kuliko na wewe kujifanya unanuna ndani au kujifanya umekaa kimya ndani. Mwisho wa siku mambo huko mbeleni atakuwa makubwa mdogo wangu. Sasa kinachokuuliza kitu gani hapa eh?
Nijibu, kinachokuuliza hapo kitu gani? Au kuna kitu ulichokifanya unakimbia kulia?
Mimi dada sijafanya kitu chochote. Yeye kama anajua mimi kuna kitu nimefanya, si bora tu angeniambia nikajua kosa langu. Mimi hata sijui kosa langu, mtoto ameninyamazia, mtoto ananizuia. Dada, hata kama ungekuwa wewe.
Basi sikiza mdogo wangu kwambia, wewe nyamaza. Kama hujui kosa lako ulichokifanya, wewe nyamaza. Kajishushe, muombe msamaha mume wako, atakuelewa. Au kaa chini muongee kitu gani kuliko hapo unavojiliza na kule anavonuna. Mimi sielewi. Si umeelewa mdogo wangu? Usilie.
Binadamu hata akinipiga tu nikajua kweli nimemkosea, ameamua kuniadhibu kuliko anavyokaa tu kimya ndani, anakaa tu unamuuliza mtu anakuangalia tu. Dada, unafikiri mimi nafanyaje?
Sasa hayo machozi yako unaotoa hapa, kalie ndani kwako, kamuombe msamaha mume wako. Kama kuna kitu umemkwaza, kamuombe msamaha mume wako. Sio kunilizia hapa nyumbani. Sio umeelewa? Mimi ni dada yako. Toka hapa nenda nyumbani kwako, ongea na mume wako vizuri. Mbona atakuelewa? Mbona shemeji hana noma? Eh? Sasa ndo niagi. Ndo kukimbilia kuolewa sasa, mtoto mdogo sasa hivi linalialia ovyo. Bora shemeji ulivyokuja. Kwanza huko nyumbani kuna nini shemeji?
Shemeji, mbona uniuliza hivyo shemeji? Kwa nini?
Sababu sielewi. Mdogo wangu alikuja hapa anasema unamnunia, umuongeleshi. Kuna nini kwanza naomba nifahamishe shemeji yangu.
Ina maana shemeji, hili ni swala la kuniuliza kweli? Hivi ni kweli wewe hujui anayoyafanya mdogo wako?
Sasa shemeji, ningekuwa najua ningekuita. Eh?
Yaani karibia mtaa mzima mtu anajua anachokifanya mke wangu. Wewe ndio hujui. Sasa sikulaumu. Kaa na ndugu yako muulize, atakwambia.
Sasa shemeji, ndio maana nimekuita. Kitu gani alichokifanya paka wewe unanuna ndani, umuongeleshi mwenzako? Kitu gani shemeji?
Kama uloshe anayeziwa kashindwa kukwambia, itakuwa mimi? Usihofu shemeji, si punde utajua.
Sasa shemeji, unaenda wapi? Eh? Shemeji, nimekuita hapa tuongee, tuyajenge. Mbona mnapenda mimi kunichanganya shemeji? Mimi sielewi. Sasa ningekuwa najua mimi ningekuita hapa tuongee, na wewe unanyanyuka hapo. Ah! Ukubwa jalala. Kama jalala hii kwangu limejaa kwa kweli. Hapana. Kitu gani huyo alichokifanya watu wanakijua hapa mtaani, mimi sikijui.
Amwe muwabala kumwasile. Kijana keta kana matatizo. Kabama nitambule muno yamtendile vibaya. Wabala wose ukae ko kumuasile mte taratibu. Mte pole pole. Leke kuja kwa nguvu. Sasa kijana,
Mganga.
Wewe ulikuwa unataka tumfanye nini huyu mtu?
Mganga, kicholeta kwa mambo haya mawili.
La kwanza
kumuua mume wake. La Pili mganga, au kumpoteza kabisa. Namaanisha kumuua.
Sawa. Kwa kuwa hii kazi unayonipa ni nzito sana, kwa hiyo naomba leo nenda, nitakuhitaji tena hapa, urudi siku kama ya leo na muda kama huu wa leo. Sawa kijana?
Sawa.
Na ukiinuka hapa usiangalie nyuma mara mbili.
Sawa.
Namaanisha ukiinuka umeinuka moja kwa moja.
Sawa.
Wanu wanu, miti miti, mabe mwabe, mabwe mabwe, nonga ela domo lisangalale amweye, kola utinga nene mnyama kokusamehe, lakini binadamu Obama kukulaga tahati amweye.
Shikamoo da mkubwa.
Marahaba mdogo wangu, jambo?
Jambo.
Yaani nashukuru tumekutana hapa. Huu mguu unauona huu, ilikuwa safari na kuja kwenu. Lakini kwa vile tumekutana hapa, basi sina budi kuishia hapa na kuagiza ninachotaka kukuagiza.
Vipi, kuna tatizo?
Hamna hata tatizo. Ila kwa kuwa tumekutana hapa wacha tu nikupe maagizo yangu. Naomba ukamwambie dada yako aje nyumbani. Mwambie damu kubwa kasema uende nyumbani kwake. Umeelewa?
Nimekuelewa. Kwa usalama tu?
Yaani hakuna tatizo, hakuna shida. Ila mkazie. Lazima aje nyumbani kwangu. Mwambie damu kubwa kasisitiza sana uende nyumbani kwake. Atanikuta pale mimi namsubiri.
Haya sawa, mimi nitamfikishia ujumbe.
Haya, kwa heri.
Uwe na siku njema.
Haya, na kwako pia.
We dada. Dada. Mbona kulala sasa hivi?
Choka.
Umechoka na nini?
Mbwa. Vipi?
Poa, shikamoo.
Marahaba. Zamida.
Salama, siweza kuweza kushinda.
Nashukuru Mungu, najisikia tu nimechoka, nimeshiba hapa nimelala na upepo ndo unazidi kunilewesha. Niambie.
Katika pita pita zangu ko nimekutana na damu kubwa. Akanipa maagizo nikuletee.
Maagizo gani tena?
Akakwambia leo uende, tena nakutaka haraka.
Wewe. Kuna shida?
Nimemuuliza hivyo hivyo, kwani kuna shida? Akaniambia hamna hata shida. Ila anamtaka tu aje.
Basi yeye sangie mikazi shamzonga hivyo huko. Anataka niende kule nikamsaidie saidie. Yeye nimekuta.
Angalia, eh?
Ipo ofisini kwake au umemkuta?
Nimekutana naye njiani.
Ah, sawa, najua hana lolote. Yaani huko anachoniitia huko, mimi nahisi hizo kazi tu.
Angalia sio kwa mganga kienyeji na wewe maana.
Sasa ndugu yangu tena mimi nicheze shombo la samaki nikose kunuka. Akiniambia dawa tumbo na mimi nazingatia. Siku nikiumwa tumbo tena bado napeleka hela yangu kwake na azimu.
Naenda kuchimba mwenye mzizi najitibia. Au ndo mganga ajigangi.
Ah, basi maagizo ndo hayo nishakupa. Hiyo miogo imebakia?
Haya.
Hiyo miogo.
Wewe shibe liloishindilia hapa mpaka limelala usingizi uogopi? Kama vipi nenda kakalie unga pale. Weka chungu cha ugali hapo, fasa mikuni ile pale ile. Unapika hapo unakula. Mtoto wa kike usiwe mvivu. Nimlipishege bwana wewe.
Lakini uzingatie, unaitwa ukafundishe mizimu mwingine.
Na mimi nikifundisha mizimu namwambia na mdogo wangu nataka mikoba. Tuwe wote. Alafu ulivyopendezea wewe, uso umekunyoka kama mganga alokosa pungo. Pumbavu. Upike hapo basi na mimi kidogo ugali rafiki yangu.
Mdogo wangu, mimi nimekuita hapa leo, nina jambo nataka kukuelezea. Tena jambo lenyewe ni zito, usilichukulie uwepesi.
Sawa dada. Ni jambo gani hilo?
Mdogo wako ameingia kwenye mchezo, na katika huo mchezo tayari ameshapewa kadi ya njano, na akizidi kuendelea tu katika huo mchezo huo huo atapewa kadi nyekundu.
Dada, bado unaniweka njia panda. Hem, naomba niweke wazi kwanza.
Namaanisha hivi, mdogo wako amechota maji kwenye kisima ambacho aliyekichimba kisima kile ni mtu hatari sana kwa maisha yake, yaani hafai hata kidogo.
Kwa hiyo dada, unataka kuniambia Kiduku anatembea na mke wa mtu?
Mbaya zaidi sasa, mti aliopanda amekalia lile tawi na ameshika upanga mkali sana, anakata kwenye tawi mbele ya lile tawi ambalo yeye amekalia, alafu chini kuna shimo refu sana. Unategemea nini kitatokea?
Ni kifo dada, hakuna kingine.
Sasa basi, nenda kakae na mdogo wako, kaa naye chini, zungumza naye vizuri, akuelewe. Achane na yule mwanamke. Unaelewa eh?
Sawa dada, mimi nimekuelewa na nitafanya hivyo.
Ni hayo tu, sina zaidi.
Kwa kweli jambo ni zito sana, zito, ni zito, ila mimi niseme dada asante, kwa sababu kwa kila anayekuambia ina maana kwamba anakujali. Najua unanijali dadangu.
Na yote hii kwa sababu tumeshibana. Najua unanipenda, nakupenda, siwezi kufanya chochote kibaya kwenye familia yako.
Mimi niseme nashukuru sana dada. Sawa, mimi basi niache niende. Mazito. Yaani hapa nashukuru ulivyoitikia uwito. Maana usiku kucha na kuangalia hapo sijakuona. Nataka nikupe ujumbe wako. Hivi naomba nikuulize kitu mdogo wangu. Uliona wapi mke wa mtu akamalize shida zako wewe? Eh? Au mahitaji ya kwako wewe ukayamalize kwa mke wa mtu? Hivi una uwezo huo?
Sister bwana, unajua mimi mpaka sasa hivi sijakuelewa nini maana yako.
Maana yangu mdogo wangu, hii tabia unayoenda nayo ya kutembea na wake za watu utakuja uponze.
Unajua mimi yaani siwezaje kupokea vitisho ambavyo havinihusu. Mimi nitembee na mke wa mtu kwa nini mimi? Eh? Mke wa mtu sasa analidunduka tu, hana faida yoyote kwenye nazi.
We Kiduku wewe.
Eh.
Wewe Mimi sio mtoto mdogo ujue.
Sasa mbona sisi kama tunafosiana? Mimi nishakwambia mke wa mtu mimi ananifaa kwa lipi au namtaka wa nini?
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe hujatembea na mke wa mtu?
Kwa mjibu wa maneno yako unaweza nikawa nimetembea naye, lakini mimi sijatembea naye.
Hujatembea? Sasa nisikilize kwa makini. Tena unisikilize. Leo nimekutana na damu kubwa. Ameniambia anakuita. Ufanye ala ala, anakuita.
Yaani mimi nitoke hapa, sister kabisa, nitoke hapa niende kwa mganga wenu yule. Eh? Yaani nitoke hapa. Unajua unachekesha sana sister. Mimi sijawahi kufanya vitu vya namna, mimi siwezi kwenda kwa mganga. Siwezi.
Kama huwezi kwenda basi mimi najua anachokuitia na kuitia nini. Afu nyinyi watu wafupi mnakuwa gabishi nyinyi. Shauri yako. He. Wewe utakuja kulia huku na mikono kichwani. Nenda kasikilize wito. Anakuitia nini?
Niende pale aanze kufusha fusha dawa, wengine tuna majini ya kuzaliwa. Jini limrukie. Yakawa mambo mengine useme kijana anadharau, mimi siendi.
Utakuja unikumbuke.
Ah. Sister, maneno yako.
Sasa unajua anakuitia kitu gani? Eh?
Si ndio haya mke wa mtu itakuwa?
Kwa umetembea naye kweli?
Sijatembea naye sasa, si ndio hayo hayo.
Sasa mbona unaogopa kwenda?
Sasa nyinyi mmekaa kabisa mmejazana maneno. Okay. Kiduku anatembea na mke wa mtu wapi?
Muangalie uso wako kwa mrefu. Kwa utelezi wewe utakuwa umefanya kweli wewe.
Haya, unaniforce. Wewe ni force hivyo hivyo. Mimi sijatembea na mtu. Nyie kaeni tu mambo yenu, pigeni na damu kubwa pale, pigeni stori zenu, lakini za Kiduku ziacheni kabisa.
Ah, mimi nishafikisha ujumbe.
Siendi, kimeshajazana ujinga. Wewe mwambie siendi. Ujumbe nimepata lakini siufanyii kazi. Kwa sababu au nihusu.
Shauri yako. Mimi nishakwambia mjumbe hauawi. Mimi nishatoa ujumbe wangu na umefika.
Wewe jambazi, kwa nini usiuawe kama mjumbe?
Maanake wewe ninavyokujua kakaangu ulivyochangamka wewe kabla chacha ndio apweza. Sijui kama upo salama. He wewe, shauri yako. Wewe kataa kataa waganga utakutia kwenye chungu, uwe mfupi he. Haya.
Lete! Una jipya ya kuongea? Una jipya ya kuongea? Una jipya ya kuongea? Nakupenda sana. Lakini kwa huu ujinga unaofanya, halafu unazidi kukataa. Unaweza ukaniambia ukweli?
Kwa Mungu tena mimi yule sio mtu wangu. Wala sio mume wangu. Kweli tena mume wangu.
Mke wangu, mpaka leo mimi nasubutu kukwambia. Ina maana ukweli wote mimi naujua. Kwako ninataka tu ushuhuda wa kukubali ndio au hapana. Sasa kama umenisimamisha na bado unaendelea kukataa, basi wewe niache mimi niendelee kufanya uchunguzi wangu. Lakini huyu anayekudanganya, huyu anayekudanganya, sidhani kama mwishoni utakuwa salama. Na nadhani huna la kuongea, niondoke.
Naomba tu kwanza unisikilize. Usiondoke bila hata tukaongea vizuri. Usiondoke. Haki ya Mungu mimi yule pale sina hata mahusiano naye, sio mtu wangu, mume wangu.
Ushaweza kuongea ujinga wako? Ushaweza kuongea ujinga wako? Naona mchezo wa ukahaba ushakunogea. Sasa wewe na kahaba mwenzako kipo kitu.
Si nikajifanya kujiliza. Nimejilizisha michozi hiyo.
Acha we.
Ili mradi tu nisiwepo kwenye hilo swala.
Unajua mimi nilikuwa nimekaa kimya tu muda mrefu. Unajua hata mimi mwenyewe kimenuka. Tulikutana naye mmeo. Eti anasimamisha, oh, sikia masuala yako mimi Na sauti yake ile, masuala yako mimi nimefanyaje? Nimeyajua. Wewe unatembea na mke wangu. Kwa hiyo achana na mke wangu. Nikamwambia bro, una uhakika gani? Si unajua zangu. Bro, una uhakika gani? Una uhakika na unacho kinena au umeshuhudia au umeona au umeambiwa? Kama umeambiwa nenda kaulize waliokuambia. Nikamchana pale akamwambia mimi nishakwambia kama unatembea na mke wangu achana naye. Kitambo mimi nilikuwa sikwambii tu. Kwa hiyo ndo alikuwa kakiwasha.
Yaani mimi pale dawa yangu na kitu ambacho nimeona kitaniokoa ni kulia na kuwapia viapo. Basi.
Ah, na wewe kwa madrama kama nakujua kichozi fulani kinakuja ndi.
Sio drama tu. Hata yule mwanaume simpendi. Yaani unajua simpendi.
Sasa yule unajua ndo ukisikiaga mtu kulogwa ndo hivyo yani. Wewe sijui ulilogwa. Unajua na yule mmeo mshirikina yule. Hata mwendani. Yaani hata mkaribiani. Unajua bibi wewe ni mzuri sana. Unatakiwa ukae na watu kama sisi.
Hilo nalijua. Wewe unafikiriaje?
Najua mimi nafikiria tupambane tu. Wewe ulikuwa umefikiriaje na?
Kwani familia yako inajua chochote kuhusu hili swala?
Kwa familia ndo kidogo kama anajua jua nao anasumbua sumbua, lakini bado sijapa ule nakataa. Yaani kataa, yaani mimi mwenyewe nakataa kama unavyokataa wewe.
Sio hujui. Unajua hapa kinachotakiwa kufanyika ni tuondoke tu kwenye hiki kijiji.
Wewe wanakuambia ukikimbia matatizo utakuwa mzembe. Matatizo ni kukabiliana naye, alafu unajua kabisa kama ni movie unapambana mpaka movie ishe. Inaishaje? Sterling kafa au adui kafa? Hapo sasa sisi tukikimbia, mume wako anavyopenda sifa, tunampa bonge la bichwa, wamenikimbia, kiduku kanikimbia. Mimi hizo siwezi hizo. Wewe
Yaani wewe ndio hujanielewa. Mimi ninachomaanisha tukishatoroka, tukaenda kwenye kijiji kingine kuanzisha maisha mengine, tutakuwa na amani. Sasa unavyotegemea kama hili swala limeshakuwa la moto hivi, tutaoana kweli?
Mimi bwana, mbona nawe kama unataka unichanganya? Kwa hiyo wewe unashindwa kuchukua maamuzi sahihi kwamba kama mtu anakusumbua mnasema sinamwambia tuachane. Ukiachana naye wiki nyingi. Kama nyimbo ya nani ya Aslay ile, hata wiki haikupita kishapata bwana, ndo kama hiyo.
Sasa mimi sawa nakubali, lakini sasa wewe unafikiria utanioa? Swala la ndoa litakuwepo?
Unasikia? Mimi napambana na kijaruba hapa muda wote sikosi hela. Wewe mwenyewe unalialia, oh nataka kwenda saluni, cha 10 hiki hapa nakupa. Sasa yule mmeo mvivu, kazi kama hizi haziwezi, kazi kupiga piga mwanaume hutaki kuongea, hela ndio iongee.
Kwa hiyo unasemaje?
Fanya fujo uachike, mimi nikuoe. Na ninavyopenda ndoa hatari. Yaani tutakuwa tunakaa tu upo jikoni na kufinya kidogo na kimbiza chumbani na yaani vitu kama hivi, yaani vitu vidogo vidogo na kimbiza chumbani na kupiga na mto, yaani kama siku ile tulivyoenda mtoni, unaona eh? Mchanga tu. Kwa siku ile tulienjoy. Obviously mimi mwenyewe nikaanza kuwaza, unajua mawazo yakaja kama yale ya Kihindi. Wahindi wanawazaga vitu vya kijinga.
Bwana mimi sitaki maneno yako ya kunifahamia mpaka leo leo nikamwambia sikutaki. Mbona nilivyo simpendi.
Sasa si wewe unaenda kusema su, akisema su wewe unamtukana. Achana na mimi mbwa wewe. Kuja nikuta kwetu, kwetu hatujaua. Vitu vya namna hiyo. Hayo afu sasa pale unamkazia akisema we, akitaka kugusa we, nakupeleka polisi. Wanawake mnavyokaga mnasimamia kidete vile, unapambania we, niguse huu mwili sio kupigwa mapenzi, kama umeushindwa wenzako wanaotaka. Vitu vya namna hiyo. Unakuta mwanaume ana mindevu yule, unakuta sharubu zinashuka ka nani? Ka simba kamwagiwa maji, sharubu zinarudi hivi.
Yaani hapo hapo nilivyo simpendi ile mindevu yake, sijui aliniolea nini yani. Yaani simpendi.
Sasa yule sio lazima mambo ya nani, mambo ya shiriki. Wewe mambo ya shiriki. Anapiga ubani.
Na sio uongo.
Alafu mmeo anapendeza yule, angekuwa anauza alikasusu na ile midevu. Angetisha sana.
Jamani huko aliko kama angekuwa anasikia. Oi huruma.
Kuna jamaa anauza alikasusu kafanana naye vile vile. Kasoro mmeo mtafutie nani kanzu nyeusi. Unajua za alikasusu vile.
Wewe tena umpendi sana, bora hata mimi.
Kwa hiyo wewe unampenda, kwa hiyo unampenda.
Sio simpendi, lakini wewe unapomfanya hivyo
Mbona kama unavutia kwake wakati tunamponda wote unavutia kwako?
Wewe unapofanya hivyo tena ni umezidi kutokumpenda sana mwenzangu, kama mpunguzie.
Basi tuachane hayo basi. Wewe ujue na wivu tena unaonyesha kumpenda penda, mimi sipendi basi.
Basi.
Wewe mtu tunamponda wote, wewe unaanza kurudi, oh humpendi sana. Kwa hiyo wewe unampenda.
Si basi.
Ah, umenikera tena.
Asime kile unampunguzia tu kidogo.
Sasa nimpunguzie mwenyewe atupunguzie.
Tuachane nayo. Kwa hiyo
twende usindikize, unajua muda umeenda.
Najisikia jinsi kurudi huko nyumbani ni jamani.
Yaani hapo ukifika nyumbani nakupa madini. Ukifika nyumbani tafuta kale kamjinsi kale. Unakafunga mpaka chini. Yake unapiga matege zaidi ya punda.
Nitakuita na ninavyofanya nataja jina lako.
Ah, kwenye kushikashika nakwambia Kiduku niache.
Natamani tukutane naye huku njiani au jui tu.
Atajinyonga. Atajinyonga, atajinyonga. Wewe nawe.
Nataka nikutege.
Unachoshangaa nini? Iangalie sura ilivyokushuka. Tuseme ili jumba la watu linalotengenezwa umelifanyia guest. Eh? Ama kweli nilivyosikia mtaani ndo vile vile. Nasikia uchafu wako mdogo wangu. Unanivua nguo. Magesti hamna? Panua mdomo kama umedaka nzi hapo mdomoni.
Dada, ina maana mimi siwezi kuingia kufanya kitu chochote zaidi ya kufanya nyumba ya watu kuwa guest.
Wewe kwako hapa mbali? Eh? Tuseme unataka kunifanya mimi mtoto mdogo eh? Nijibu. Nijibu. Sikiza nikwambie. Hiyo michezo unaocheza mimi nimecheza tokea muda. Sijui umenielewa? Hey.
Dada, mimi huko nimeingia tu kuchimba dawa.
Wewe. Na bahati nzuri nimeweka hazina kwa mama yangu, siwezi kukupiga. Sikiza nikwambie mdogo wangu, nakusii nje pagumu. Wewe nengeneka nengeneka uachike. Nje ni pagumu. Mwanaume atakudanganya upo ndani ya ndoa, lakini ukiachika mdogo wangu na hiyo sura ilivyokuwa sura ya baba. Hapana.
Lakini dada, mimi huko nimeingia tu kuchimba dawa.
Umechimba dawa eh? Umechimba dawa. Hayo dawa ipo wapi uchimba?
Dada, ni kweli au nataka nikakuonyesha? Nimetoka sasa hivi, nimetoka nilipotoka, nimezidiwa.
Inawezekana Dawa kiutu uzima ndio umeenda kuchimba.
Dada.
Yangu jicho ndio mimi hapa dada yako.
Dada, njoo uone.
Wewe jicho, mshenzi mkubwa wewe. Unaishikaje mkono wako ina laana hiyo? Eh? Umetaka kuolewa mwenyewe? Sasa hivi unafanya mambo ya kipumbavu hapa. Mshenzi mkubwa wewe.
Yaani dada kweli mimi naweza
Wewe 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 wewe. Ha. Wewe. Na kwanza wewe usinifuate. Usinifuate. Usinifuate.
Sasa na mimi nikae hapa, mimi nakaa hapa. Wow. Sasa mume wangu, unavyokaa kimya hivyo hutaki kuzungumza na mimi kitu chochote, nikueleweje? Muda wote umekaa unaninunia tu.
Hivi mke wangu, si kwamba nakaa kimya na kudharau. Tazama usiku uliotulia, mbala mwezi inavyong'aa. Mke wangu, umesahau ile furaha yetu kipindi na kuoa. Vuta kumbukumbu, ndiyo Frank ambaye yupo kwenye hali ya kama leo. Ndio Frank wa kila siku huyu. Nani anasababisha? Mimi nakupenda mke wangu, ili nitoke kwenye hii hali ambayo inanitesa ni wewe tu kuniambia ukweli.
Tazama ninavyokupenda. Angekuwa mwanaume mwingine kimbilio lake ni talaka, ila mimi kimbilio langu kuinusuru ndoa yangu. Naumia. Halafu kibaya ninakuacha unaenda kwa mwanaume ambaye yupo kwa ajili ya matamanio. Unakubali kuwa mwanamke wa starehe. Tazama, mimi napambana kwa ajili yako. Sipambani kwa sababu tu kuwanufaisha watu. Naumia. Tazama mapigo yangu hata ya moyo. Ndio masaa 24 mimi naishi nayo kila siku. Wewe unapata usingizi, mimi nakesha kila siku kama sungusungu, kuwaza penzi langu linavyozama. Umepewa nini? Umedanganywa na nini? Hebu basi kumbuka basi mimi mumeo. Yaani hata kama umeshindwa basi nidharau kote, basi lakini heshimu kama mumeo. Basi umeamua kufanya uhuni, basi kafanye mbali. Linda heshima mumeo. Na kama sikutimizii haki ya ndoa, ni bora ungeniambia. Tazama, wewe ni mwanamke wa aina gani? Pamoja na nasaha zangu zote, wewe hata kuniomba msamaha. Baki na baridi lako.
Hivi huyu anajiona yeye ndo mwanaume peke yake? Ameula wachue. Pamoja na machozi haya ninamwagizia tu. Kiduku. Eti nimelia.
Kijora mdogo wangu, yaani mpaka leo hii mdogo wako sijamuona kwenye kilinge changu.
Ina maana unataka kuniambia hajaja?
Na ndiyo maana nakwambia sijamuona kwenye kilinge changu, yaani hajaja kabisa. Ingekuwa kaja wala nisingethubutu kukwambia hivi.
Hivi yule mtoto ana akili jamani timamu kweli? Yaani dada, mimi nimezidi kumsisitiza, naomba uende. Hivi hili swala naliona dogo eh?
Sasa mdogo wangu, unajua mimi nimefanya kwa wema. Nimefanya kwa sababu wewe mdogo wangu tumeshibana sana.
Najua.
Yaani kama tuna undugu wa damu. Ingekuwa mtu mwingine hivi leo mdogo wako, leo hii mdogo wangu ni siku ya mwisho. Yaani kesho yule kijana anakuja kwangu kwa ajili ya kuifanya hiyo shughuli yake ya kumuondolea uhai mdogo wako. Hivi kwa nini anafanya uzembe?
Sasa dada, wewe mpaka hapa unanisaidiaje dadangu eh? Usifanye hayo maamuzi dada. Wewe yule ni kama ndugu yako. Kwa hiyo naomba nakuomba dadangu. Yes, kesho ndo anakuja. Mimi ninavyotoka hapa mguu wangu naenda kumwambia ni ikiwezekana kesho hiyo hiyo mapema kabla yule hajafika. Maana yake sasa hasa yule akifika itakuwaje?
Sasa mimi nitakusaidiaje? Yaani msaada wangu mimi mkubwa ndo kama huu nilioufanya. Na mdogo wako hataki kuja kwangu. Kwa sababu leo kaja kwangu hapa mimi nitashindwa kufanya. Akienda sehemu nyingine.
Ni kweli dada, najua unatusaidia. Najua unamjali sana ndugu yako. Lakini yule mtoto sijui yani hana akili, yani hata sifahamu mazingira yake sijui yapoje. Eh?
Sasa fanya hivi. Kesho yule kijana si anakuja? Naomba mwambie mdogo wako aje pale pale.
Sawa dada, haina shida, mimi nitamwambia. Mimi nitamwambia dada, nakuomba lakini usifanye kitu chochote kwanza.
Mwambie. Sawa.
Usifanye dada yangu. Sawa basi.
Msisitize. Asifanye ujinga.
Nimekuelewa dada yangu.
Yaani ili Ndio msaada wangu mimi huu wa mwisho. Akikosa kuja hiyo kesho, shauri yake tena, msije mkanilaumu.
Najua. Najua basi dadangu, basi mimi naenda, manake huku nahisi atakuwa sijui yupo huku, mimi namtafuta kokote atakapokuwepo, manake anajitoa fahamu, anajitoa dada.
Dada mtu anavyompenda ndugu yake, anavyomhangaikia, lakini yule kijana hajielewi.
Oe. Wewe sikiliza nikwambie mwanangu, unalala sana. Mimi dili lipo mkononi, mimi ninavyokuambia dili liko mkononi. Unaona yale mashimo? Achana huku kwa nani, kwa bibi nani huku? Huku bondeni lile shimo lile. Jamaa amekubali 15,000 kulifukia.
Zinawakera.
Sasa unasikia? Kama nilivyokuambia, oa, kama nilivyokueleza, hebu ngoja kwanza.
Jilie nisijilie vinono.
Ngoja. Vipi?
Poa, shikamoo.
Haya, aliyekwambia unajua kuimba nani? Yaani unatoka huko Khadija Kopa anakuja mtaani. Kumbe wewe cha kupuyanga.
Wewe nani nishakuzoea maneno yako sasa hivi, hata niumizi kichwa.
Haya, umetoka wapi?
Unatoka zangu huko kutembea tembea.
Kwa hiyo sasa hivi unatembea hata bila kuaga. Kwamba kaka mimi natembelea huko. Kupata tatizo la kukupata huko.
Mazito.
Wewe unajua kijiji hiki kina vichaka vibao, watu wamekukamata, wamekukamata sasa. Ndio tufanye wamekukamata. Si unanipa lawama mimi.
Tuachane na hayo. Hata bwana nimekukuta hapa. Maana na kitu kimenikaa hapa, nimeagizwa na dada.
Na nani? Anasemaje?
Kaniambia leo uende kwa damu kubwa. Tena uende ufanye haraka. Tena ikiwezekana sasa hivi nikimaliza tu kuongea, mbaliga zako uende.
Ah. Una issue hiyo anaikazania kama nini. Mimi juzi nimetoka kuongea naye lakini bado anaikazania mpaka nakutuma wewe na yeye anakushirikisha vitu vikubwa kama hivi vya nini? Ah.
Unanichekesha kakangu. Ila ala wake za watu sio katolewa kibusha na hivyo hivyo kwa mfupi. Taning'inia.
Salaima, tunakoseana heshima. Kukuchekea chekea usione mimi ni kaka yako ujue hivyo. Wewe mbona unachezaga matarumbeta hadharani hatuongei? Kwa hiyo sisi ndo hatuone aibu. Alafu unakuja kuongea kabisa vitu vya mimi ni vya msuli.
Nanifurahisha. Ai, naogopa.
Hebu toka hapo.
Sasa ifanyisha mimi na wewe.
Toka hapo. Sitaki kusikiza maneno yako kwa sasa hivi, hauko sawa. Toka hapo.
Uende kwa damu kubwa. Matatizo tu. Vitu vifupi.
Cheki lemba lake. Kama yule bibi anayeuza matembele yule. Shenzi huyo. Swala moja tu amekadhania kwa bibi mkubwa, kwa dada mkubwa, kwa dada mkubwa. Kwani inawahusu?
Karibu kijana.
Mtaalamu. Nimekuja. Nadhani uliniambia nije siku kama ya leo kwa ajili ya kukamilisha ile zoezi letu.
Ndiyo, nakumbuka.
Sasa nimekuja kwa ajili ya kulikamilisha, maana kwangu huku kumekuwa sio pazuri. Kama itawezekana tulimalize mganga.
Sasa kijana, kwa leo zoezi letu hatutalifanya. Rudi nyumbani, uje tena hapa baada ya wiki moja, uje siku kama hii ya leo na muda kama huu wa leo. Umenielewa eh?
Mtaalamu, mpaka nakuja kwako hakuna mtu yote anajua kama nimechukua maamuzi kama haya. Ina maana nimekuja kwa siri, na hili jambo nataka hata likamilishe mtu yote asijue kama mimi nimehusika kwenye hili jambo.
Kabla hujanifundisha, najua hiyo ni muhimu kuwa na siri, kwa sababu sio peke yako ambaye unakuja hapa. Muhimu sana kuwa na siri.
Na la tatu mganga, ninakuomba nitaporudi tena tufanye hili zoezi. Si unajua hata wahenga anasema ngoja ngoja utapata mwana si wako. Au mpaka Siku itokee nalea mtoto ambao sio kwangu ndo tufanye action, nitakuwa nimeamua nini?
Sasa kijana, mimi sifanyi kazi kwa kujiamulia mimi mwenyewe. Mimi nina mizimu nyuma yangu, mimi niko hapa mbele. Yaani wao wananitumia mimi. Kwa hiyo mimi napangiwa. Kama mimi ninavyokupangia wewe uje siku fulani. Ina maana na mimi nimeambiwa kwa leo usifanye hiyo kazi kutokana na uzito wa kazi yenyewe. Fanya baada ya wiki moja mbele. Kwa mimi nafuata vile ambavyo nitaambiwa. Ila pamoja na kusitishwa huko kwamba kwa wiki hii nisifanye, kwa leo nisifanye, nifanye wiki ijayo, wao tayari wameshaianza hiyo kazi. Yaani ukiinuka hapa usithubutu kutafuta kilinge cha aina yeyote, kwa sababu wao ukiinua unyayo wamekanyaga yao. Yaani popote unapokuwa wako nyuma yako. Tayari kazi wao wameshaianza, bado mimi kutekeleza tu hatua ile ya mwisho ambapo wakiniambia tu leo fanya kama walivyoniambia hiyo wiki ijayo, ambapo ukija namalizia tu. Kwa sasa wenyewe wanafanya. Yaani kila unapokuwa wewe jua kabisa kuna mizimu ya Bisimba.
Basi sawa mtaalamu. Kwa sababu zoezi nimeanza kwako, nitakuwa na subira ili kulimaliza kwako. Ila ninachoomba kama inawezekana mtaalamu, ili swala liwe kwa haraka, kwa gharama yoyote, jasho langu, hata nusu ya mali nilionacho kiduchu niko lazi kuuza, lakini kwa ajili ya kutetea penzi langu.
Usijali.
Naenda mtaalamu.
Ila angalizo la msisitizo kabisa, siku ambayo utainua mguu wako kwenda kwenye kilinge kingine cha mganga mwingine, kitakachokukuta usije ukanilaumu. Kuwa makini.
Hilo mtaalamu, toa hofu. Nimelianza kwako na nitalimaliza kwako.
Swadakta.
Acha niwahi kupumzike.
Haya, bado unaendelea kukataa? Maana umeyasikia na umeyashuhudia kwa macho yako mawili.
Kwanza mtaalamu, mimi nianze kukushukuru kwa wema na fadhila ulizonifadhili mpaka sasa hivi. Kiukweli mimi swala lako nitalifanyia kazi. Kwa sababu huko Bennett na dada yangu mimi, kila kitu ambacho kitajiri dada yangu atakuelekeza. Mimi nimekuelewa sana.
Kwa maana hiyo moyo wako bado unamhitaji yule mwanamke, si ndio?
Sio kwamba hivyo, ila tu nimeomba kwamba ngoja na mimi nikapambane, nikaipambanie hiyo nafsi hiyo.
Hivi unajua mke wa mtu ni sumu? Mke wa mtu anauma. Katumia gharama ngapi kumtunza mke wake? Kalipa mahari kiasi gani kwa wazazi wake? Wewe uje kiwepesi wepesi tu kiurahisi umchukue mke wa mtu kweli?
Ndio maana mtaalamu nimekuomba radhi. Na najua nimekusumbua sana, lakini umetenda wema sana kwangu. Nipe muda nikaongee na dada yangu, hata kushirikisha kila kitu. Kwa sasa siko sawa.
Yaani unishukuru na pia bado ninakusii wewe. Mimi nimefanya kwa sababu ya dada yako. Mimi sifagilii ujinga kama huu uliofanya hata siku moja. Kwa kuwa tumeshibana sana na dada yako, nikaona nyinyi kama ndugu zangu. Hii leo hii, siku hii ya leo, wewe ulikuwa umekwisha.
Lakini kwa kuwa nipo karibu na yule dada yako, tunaishi vizuri, nikampa salamu aje akwambie, lakini bado nakaidi. Laiti kama ungekuwa hukumsikia hapa, si ungeendelea kukataa hivyo hivyo? Nini kingekukuta? Nakusihi, iwe mwanzo iwe mwisho. Sio huyu tu, sio Vil tu, hapana. Mwanamke yeyote wa mtu achana naye. Kama una shida na mwanamke, wewe si mkubwa, si unaweza ukakaa na mwanamke ndani? Ongea na dada. Mahari una, tutachanga. Mimi mwenyewe niko tayari kujitolea ili mradi wewe upate mke wako na sio kutoka na wanawake wa watu. Leo wamekuja kwangu mimi. Je, wasingekuja kwangu akaenda sehemu nyingine, unategemea tungeongea hivi mimi na wewe hapa? Na uwezi jua. Akiona kwangu sieleweki, kama ataenda sehemu nyingine na wewe ukiwa bado unang'ang'ania, nini kitakupata? Yeah. Achana na mke wa mtu. Hiyo tu.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitajitahidi niwe mbali na matatizo. Nakushukuru sana. Sawa, najua umetenda sana wema kwangu. Kwa hiyo najua sina cha kulipa. Mungu ndo atakaye kulipa.
Sawa, mimi nimemaliza. Sina neno. Ni wewe tu na moyo wako kufanya maamuzi sahihi.
Mimi shukrani. Wewe umenisubiri sana?
Ndio, niko hapa muda mrefu sana.
Afadhali. Najua sasa hivi tunawindwa. Sawa. Nimekuita hapa na lengo hili moja tu. Wewe unataka unisababishie mimi matatizo. Wewe unataka mimi nife.
Mimi tena nimefanyaje?
Yaani wewe upo kwenye mapenzi na mimi unataka mimi nife. Unataka mimi niharibikiwe maisha kwa sababu yako. Naomba unisikilize dada yangu. Tena naomba unisikilize dada yangu, na jina lishabadilika. Kuanzia leo wewe ni dada yangu, mahusiano na wewe sitaki. Yaani haiwezekani mimi kijana mdogo sina malengo yoyote, eh? Sijajenga nyumba. Sijana mwanamke kama mmeo alivyo na wewe. Eti nife kwa ajili ya upumbavu. Yaani wewe kuunga njama na mmeo unaenda kule, mnaenda kwa mganga kuniloga mimi nife. Kumbe wewe mnafiki eh? Anakuuliza kumbe wewe mnafiki eh? Roho yangu inaniuma sana. Nakwambia kabisa roho yangu inaniuma sana. Na light ningejua. Na light ningejua ningekaa mbali kabisa na wewe. Nisinge hata kushobokea wala kukusalimia njiani. Dadangu, kaa na mmeo utulie. Maisha yangu yaache jinsi yalivyo. Ndugu zangu bado wananipenda na mmeo bado anakupenda wewe. Achana na mimi kabisa. Futa kabisa akili yako kwamba ulikuwa na mtu kama mimi. Futa.
Mke Mungu, mimi sijui chochote kinachoendelea. Mimi sijui.
Hujui wakati mume wako ananifuata mimi, ananifuata fuata. Wewe usijue. Naomba usikilize, naomba ufuate kama nilivyokuambia. Dada yangu, leo ni deadline, yani mstari tumechapa hivi, ukiingia huko unapigwa ngumi. Sawa sawa. Baki na mmeo. Mbona mmeo anaweza tu ninachoweza mimi? Acha shobo na mimi. Nakwambia, ole wako nishobokea au nitafute sehemu yoyote. Labda tu nikwambie ukweli. Yaani hapo unajifanya, yani unajua unachonikera wewe, yani unajifanya unalia kabisa kama sio mtendaji yani. Au sio bwana? Yaani unalia kabisa, hujui kabisa mimi nimetoka mpaka sasa hivi kwa yule mama mtabibu yule, ananiambia na mume wako yupo. Anakuambia anifanye kitu chochote. Sikiza nikwambie. Mimi siko tayari kufa kwa ajili ya mapenzi. Tena mapenzi ya mke wa mtu. Kuanzia leo deadline.
Yaani kwamba ukivuka huku unapigwa ngumi au mkongoto au konzi la hivi. Ko mpaka unazima. Shenzi wewe. Hicho wewe, hicho sio kinani?
Sio nini?
Sio kipele hicho.
Mtoto ni kipele bwana.
Hapana, hichi cha ukoo hiki. Unajua hata babu yangu anacho hiki. Kweli kabisa. Alafu unataka ukitumbua utoe utajiri, wewe vipi? Acha hizo.
Na ndio kimefanya imezidi kuwa handsome zaidi.
Sasa hivi nang'aa eh?
Sana.
Ah, unajua kitu ambacho hujui. Unajua umewazidi wanawake wengi hapa kijijini.
Ah.
Kweli kabisa. Alafu hivi kwa nini uliolewa mapema hivi?
Ah.
Ulimaliza shule ukafanya maamuzi ya kukurupuka eti unaolewa. Wakati mmeo mimi bado.
Ila kidogo. Si unajua mimi ni mke wa mtu.
Hilo nalijua.
Wewe unavyoona penzi letu litadumu kweli?
Sasa hilo la kuuliza. Yaani kwanza ngoja nikwambie, penzi letu itadumu. Kwanza tutafanya siri, watu wasijue. Alafu lingine, mimi niko radhi hata kama mmeo atakuacha leo. Leo hii aseme bana, mimi na wewe vitu wachane. Unajua amenipo. Na recover na replace, mambo mengine yanaendelea. Sasa hapo ndo tutakuwa tunaanza kutafuta viwanja, mara beach, mara swimming pool, mara viwanja. Natoka kidogo mke wangu kadamshi damshi, unajua watu wa mjini wanakuambia kujichetua chetua kidogo. Eh?
Unajua nakuona uko sana.
Eh?
Kwani dadako hayupo?
Ah, dada zangu unaweza wewe, utaweza? Au cha kutembea, yani hao cha kutembea. Yaani mpaka marehemu mama alikuwa anajua.
Ah.
Walikuwa anachapa nani yule? Selema. Ah, wewe kachapwa sana. Sasa hivi hapo anapuyanga, ndio maana niko huru. Hapo sasa ni muda mzuri sana chumu basi. Na, unaona? Nimekufyonza hiyo, afu hata hujashtukia.
Mbaya.
Nirudie. Jamani.
Basi mimi.
Acha bwana kujishaua bwana, unanitoa kwenye mudi bwana. Ije kweli.
Anza wewe kwanza.
Afu unajua wewe ujue una mapozi sana wewe. Yaani una vitu vya kike vile. Yaani mwanamke unajua una vidimpo eh? Afu hiki kelele hiki aliyekushauri hawa mtu huyo.
Ah.
Designer au mafundi wenu wa saluni hao. Chukua hiki shoga yangu. Eh? Umependeza sana.
Hivi huyu Kiduku ananichukulia mimi mtoto mdogo eh? Ameulaghai moyo wangu alafu anataka kuuteketeza. Siwezi kukubali kirahisi hivi. Sio kweli. Mtaalamu, mimi nimekuja hapa na shida moja tu, nataka unisaidie. Kuna mwanaume nampenda sana na siwezi kumwacha, lakini yuko kwenye mipango ya kuniacha. Kwa hiyo nataka unipe dawa ili asisikie chochote, yani asisikie dudu wala mende, yani hamna mtu yote ambaye atamsikiliza zaidi yangu.
Haya, ngoja kwanza niongee na Makulungwa. Kitu ambacho nataka ongea kimoyomoyo. Usiogope.